Dada, zile namba ulizonipa, kwanza nashukuru sana, nimezifanyia kazi. Nitafuta muda wangu, kakaa nikatulia, kavuta nyuzi, kuta mtoto kike kapokea. Mwenyewe kwanza nikaanza kuhofia, nikasema ni yeye au mwingine. Nikasema dadangu hawezi kunipeleka sehemu tofauti. Mwisho wa siku piga stori vizuri, yani mtoto hana kikwazo, hana mashauzi, hana chochote zaidi ya kuniuliza tu wewe ni nani.
Nipe ubuyu nimung'unye.
Namshukuru kwamba hakunijibu lolote baya, na kila nilichokuwa nakiongea mimi amelizia. Ya.
Kweli?
Huo ndio ukweli.
Namba kukuuliza.
We asiulize hilo, wakati yeye namba yangu mimi hana na mimi namba yake sina, zaidi ya kunipa wewe. Kwa hiyo lazima aikute ngeni. Nikamwambia namba yako wewe amenipatia mama lao. Ndo nani? Nikamwambia dada yangu kipenzi. Huyu ndo mshauri wangu wa kila kitu. Yaani kama ni askari basi mpelelezi mzuri. Na kukubali dadangu, yani acha mpaka dakika hii mambo yanaenda hivi. Yaani moto moto. Hawezi akapinga. Kwa muonekano tu tayari mtoto karudi.
Sasa kaka, mimi nataka nikuulize swali moja. Unataka kupasha kiporo nini?
Hilo dada sio la kuuliza. Swala kupasha kipolo ni kawaida na ndo mazoea ya Kitanzania. Nadhani umeongea hivyo unamaanisha kwamba nahitaji kurudiana naye. Hilo jibu. Hilo jibu.
Unajua tangia umeanza hapo kunihadisia, kuna kitu kimoja ambacho mimi najiuliza, ambacho nilihisi kitakuwa kigumu sana. Unakumbuka kipindi kile unaenda kusoma, yeye kwambia na mimba yako, alafu hukumpa ushirikiano wa aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Sasa sijajua kwa yani nilifikiria kwamba hilo swala linaweza likawa gumu sana kwa upande wako. Kwa hiyo kitendo cha kuniambia kwamba limekuwa jepesi mpaka mnatarajia kuonana.
Ule ndio ulikuwa msisitizo mkubwa sana kwake yeye, kwa sababu kila binadamu ana mashauri yake ya kichwa mwenyewe, inafahamu inampeleka wapi inamtoa wapi. Kwa hiyo alikuwa anafikiria vingi. Kwanza kwamba sijagombana nayo. Sawa. Ile kutoka tu kwenda kwenye masomo ndio sababisho kubwa la kutengana mimi na yeye. Lakini mapenzi yetu bado yako pale pale, na ndio maana hata yeye hakupenda kupinga. Kila ninachomwambia anaitikia.
Unajua shida ilikuwa wapi? Yaani kwa upande wangu mimi ambao nilikuwa nafikiria swala wewe kwenda kusoma lilikuwa ni la kawaida na linafahamika. Lakini wewe una ndugu, una mama yule pale, Mama Simba. Ulikuwa na uwezo tu wa kumchukua kumpeleka la leo pale kwa Mama Simba, kwa Mama Simba. Mzigo huu.
Dada, wewe mwenyewe unajua mdogo wako mimi niko vipi. Afu mimi nikipenda nimependa. Na mpaka dakika hii sasa hivi ameniambia atanitafuta jioni tuonane. Kwangu apingi. Na vile ana damu yangu, yani hawezi akapinga hata kidogo.